Sote tunavyofahamu kwamba hiyo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2001 majira ya saa 10 katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika hapa Kigoma kutafanyika mechi ya fainali kati ya Simba na Yanga. Jeshi la polisi kwa kutambua umuhimu mkubwa wa mechi hiyo tumejipanga kikamilifu kuhakikisha ulinzi na usalama na utulivu vinadumishwa wakati wote wa fainali hiyo. Yaani kuanzia ukataji wa tiketi, kuwasili kwa timu na siku ya mechi. Na kwa bahati nzuri leo timu zote mbili zitawasili. Hivi tunavyozungumza na nyinyi, timu ya wananchi imeisha kuwasili mjini Kigoma tayari kusubiri mechi, na timu ya Simba itawasili pia muda wa mchana. Ndugu wanahabari, ujio wa timu hizi pendwa katika mkoa wetu wa Kigoma ni fursa pekee kwa wananchi wa Kigoma na wanamichezo, wafanyabiashara kuburudika na pia kujipatia kipato. Tunafahamu wahalifu wanaweza kutumia fursa hiyo kutekeleza nia ovu kwa kufanya matukio ambayo yanaweza kuleta uvunjifu wa amani. Kwa kutambua hilo sasa, Jeshi la Polisi tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha tunafanya doria za miguu, za pikipiki, mbwa, doria za magari na misako katika maeneo mbalimbali kwenye wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Aidha, doria za barabarani, za barabara kuu na majini pia tumeimarisha, na ulinzi wa ndani ya nje ya uwanja pia tumeshajipanga kwa ajili ya kusimamia hilo. Pia moja jukumu letu pia tutasindikiza timu kwenda kwenye mazoezi na hata siku ya fainali kuingia uwanjani. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma na wageni toka mikoa jirani kutumia fursa hii kama sehemu ya burudani katika kujipatia kipato kwa kufanya shughuli halali, kwani Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tumejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama kwa wananchi, na pia tupo tayari kupambana na lolote watakaojihusisha na vitendo vya uhalifu. Katika ujio huu pia nizungumzie kwamba kuna mambo matatu muhimu ya watu kuzingatia. Pamoja na burudani pia bado tunawaasa watumiaji wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kutoendesha vyombo hivyo wakiwa wamelewa. Lakini mbili, pia wananchi wanaokuja kuona hii burudani wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari binafsi, kwani ugonjwa wa korona upo, na nitoe rai kwa kila mmoja kuendelea kuchukua tahadhari ili tusije tukapata maambukizi ya Uviko 19. Lakini pia niseme kwamba nawakaribisha wageni toka maeneo mbalimbali na mikoa mbalimbali ya jirani, lakini pia hata mataifa ya Kongo na Burundi nasikia wameshawasili. Kwa hiyo pia tunawahakikishia usalama.